Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin, warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah, nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa watiifu kwake, kwa sababu Allah ametuagiza hivyo katika Qur'ani tukufu, aya ya 102 sura ya 3, aliposema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqati, mcheni Allah haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkafikwa na mauti ila muwe bado kwenye Uislamu. Takwa Allah ndiyo tabia anayotakiwa awe nayo Muislamu kwenye maisha yake yote, na kwa sababu hakuna kati yetu anayejua saa ya kuondoka duniani, anatakiwa awe muangalifu na awe kajitayarisha wakati wowote mauti yakimkuta kwenye mazingira yoyote, yamkute akiwa Muislamu. Ana maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kutuambia hivyo, kwa sababu yanamtokezea mtu mazingira hata akiwa Muislamu ya kuwa katika hali ambayo yakimkuta hapo mauti anaondoka nje ya mila ya Uislamu, mazingira ya maasi au kushirikiana na watu wanaomuasi au kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijifananisha na watu na wewe unakuwa ni miongoni mwao. Sasa ukijifananisha na watu wanaochukia dini na mauti yakakukuta ukiwa pamoja nao, unahesabika na wewe ni mwenye kuichukia dini, unakufa nje ya mila ya Uislamu. Kwa hiyo agizo hili la Allah linatutaka unapoamua kuwa Muislamu uishi katika Uislamu na ubaki hivyo, hata kama mauti yatakukuta kwenye mazingira yoyote yakukute uko hivyo, yasije yakakukuta mauti huko katika Uislamu sawa sawa. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani sura ya 61 aya ya 10 na zinazofuata mbele yake, kasema: ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar Dhalika alfawzu alazim. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba Allah anasema, enyi waumini, sikujulisheni biashara itakayokuokoeni na adhabu yenye kuuma. Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, na katika baadhi ya maagizo yake yamekuja katika bia au mazingira waliokuwa wanaishi watu hao. Mazingira ya watu wa Maka ambapo ndipo ilipoteremshwa Qur'ani, yalikuwa uchumi wao unategemea biashara. Kwa hiyo biashara ndiyo ilikuwa kipaumbele cha kwanza kabla ya kila kitu. Kwa hiyo hata baada ya kuja Uislamu na wa masahaba wakaukubali Uislamu, wakawa wako karibu na Mtume, lakini kulikuwa kunatokea mazingira ikiingilia kati biashara ibada zao, wanaacha uzito kwenye ibada na wanakwenda kwenye biashara, kama pia Allah alivyopigia mfano kwenye Suratul Jumua, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima. Angalia ewe Mtume watu wako hawa watakapoona biashara au pumbao, maana biashara zilikuwa zinaambatana na ngoma, music. Kwa hiyo kama kwenye nafsi ya mtu mna music, na kwenye nafsi ya mtu kipaumbele chake cha kwanza ni biashara, hata kama yuko kwenye hutuba ya Ijumaa. Na ndiyo msingi wa aya hii kushuka. Watu walikuwa kwenye hutuba ya Ijumaa na Mtume yuko kwenye mimbari anahutubia. Waliposikia music inayoashiria umeingia msafara wa biashara, wakachomoka msikitini, wakamwacha Mtume anahutubia, wakabakia watu 12 msikitini. Kipaumbele chao kilikuwa kiko kwenye biashara, mzigo umeingia, na wao ndio uti wa mgongo wa maisha yao. Wakatoka msikitini wakafuata biashara, na wakatoka msikitini kwa kufuata pumbao wale ambao hata si watu wa biashara, hata hawana mtaji wa kununulia biashara, lakini wakatoka kwa kwenda kufuata entertainment. Qul ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, wakaambiwa yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kuliko hiyo pumbao na biashara. Wallahu khairur raziqin, kama mnakimbilia riziki, Allah ni mbora wa kutoa hizo riziki. Kila mtu aliye hai keshakadiriwa bajeti yake, keshapangiwa riziki zake. Kwa hiyo kipaumbele kwa Waislamu ni mambo ya dini, na ndio maana Allah kwenye aya hiyo ya 10 sura ya 61 akatumia lugha ya biashara, istilahi maarufu kwao. Kama mnathamini biashara, hampendi nikwambieni biashara bora zaidi, halafu faida ya biashara hiyo itakuokoeni na adhabu inayouma. Biashara ya duniani hata ikutoe kimaisha uwe tajiri, inawezekana utajiri wako kutokana na biashara zako ikawa ndo sababu ya kwenda motoni. Dini hukuithamini, ukathamini dunia. Ndio maana Allah akatumia hiyo lugha, kama mnapenda biashara, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, sikujulishini biashara ambayo itakuokoeni na adhabu kuliko hiyo biashara mnayoithamini nyinyi ambayo itakupelekeni kwenye adhabu. Bila shaka walikuwa watu hao wanataka wajulishwe. Allah akawaambia biashara bora kuliko ya mali ya kuuza na kununua, tu'minuna billahi wa rasulihi, tengenezeni imani yenu vizuri kwa Allah na mtume wake. Allah na mtume wake ndio wawe kipaumbele cha kwanza kabla ya kila kitu. Tu'minuna billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake. Baada ya imani, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, Na muipiganie hii dini ya Allah, njia ya Allah ambayo ni dini yake iwemo kwenye maisha ya watu. Mpiganie kubadilisha mwenendo wa jamii yenu uwe katika Uislamu, ndo sabilillahi, tujahiduna fi sabilillah. Fanyeni juhudi ya kuikitisha dini kwenye maisha ya watu, biamwalikum wa anfusikum. Panapohitajika mali mtumie mali zenu, na panapohitajika ushiriki wa mtu binafsi ashiriki yeye mwenyewe, ndo nafsi yake. Mali yako utoe na wewe mwenyewe ushiriki. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya biashara hiyo ni bora zaidi kwenu kama mnajua kitu bora, basi kitu bora ndo hicho, mshughulikie dini. Kama mnafanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, Allah atakusameheni makosa yenu mliokosea kosea. Wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni kwenye pepo ambayo inapita mito chini yake kwenye ardhi yake. Dhalika alfawzu alazim. Mtu yoyote hufanya mambo akayapa kipaumbele kwa sababu ya kutafuta mafanikio, alfauz. Kwa mwenye akili anayejua mafanikio sahihi na ya kudumu, basi mafanikio makubwa ni mtu kuwekeza kwenye dini. Wa ukhra, mbali na hayo mafanikio ya akhera ya kupata pepo yenye mito ndani yake, kuna na jambo jingine mkishughulikia dini mnalihitaji, mnalipenda, ni muhimu kwenu. Tuhibunaha, tena mnalipenda sana. Jambo gani? Kwa wakati ule ilikuwa nasrun min Allahi wa fathun qarib. Kwa muda mrefu tangu wamekuja mtume, munaishi kwenye maisha ya uadui, chuki, adhabu, mateso. Kwa hiyo nyinyi katika maisha yenu ya sasa mnahitaji nusra, mumshinde adui yenu, muishi kwa amani. Wa fathun qarib, na kuna bezi ya hawa watu washirikina, Allah amewaahidi ataivunja hii iwe chini ya mamlaka yenu. Fathun qarib inamaanishwa ni fathu Maka, ambayo kwa baada ya mtume kupewa mji wa Maka, ile nguvu ya ushirikina ilikuwa ndio mwisho wake pale. Wakaambiwa na hili mnalihitaji na ni muhimu sana. Kwa hiyo wekezeni kwenye dini ili mpate mambo hayo ya dunia na ya akhera. Ya akhera yatakaa vizuri kwa sababu ndiko kwenye maisha ya milele na ndiko mnakoenda, na haya ya dunia pia mnayahitaji, ambayo ndo mupo sasa. Nasrun min Allahi wa fathun qarib, mnahitaji mpate nusra kwa Allah na mpate ushindi wa karibu. Wabashiri lmuminin, na ewe mtume wabashirie waumini. Ndugu zangu katika imani, vyovyote iwavyo, mtu anayejinasibisha na imani ni kwa sababu anafahamu kuwa yeye ni kiumbe na yupo muumba wake, na kama anajifahamu kiumbe na anamfahamu muumba wake, anatakiwa awe na muamala mzuri, aishi maisha ya ibada. Wewe kiumbe, na kama unamfahamu muumba wako, wewe ni mukallaf, umekalifishwa masala ya kuishi kwenye maisha ya ibada. Utakapotelekeza majukumu yako kwenye maisha ya kiibada, yote utakayoyapa umuhimu, huwezi kupata mafanikio. Mafanikio ya mtu yanatakiwa awe na muamala mzuri katika maisha yake, baina yake na muumba wake. Na ili mtu awe na muamala mzuri, anatakiwa aishi chini ya maisha ya shahada. Umetamka la ilaha illa Allah, maana yake hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Maisha yako yote unatakiwa uonyeshe wewe hapa ni mtumwa au mtumishi, unamwabudu Allah, una pay service kwa muumba wako. Na maana ya Muhammadu Rasulullah, huna namna utakayobuni mwenyewe ya kufanya muamala mzuri na Mola wako zaidi ya ile ambayo mtume kaja kuifundisha. Kwa hiyo ukisema Muhammadu Rasulullah, unajifunga katika ahadi kwamba nitamwabudu Mola wangu kwa utaratibu ambao huyu mjumbe wake ndo aliyekuja kuufundisha. Hata kama uwe umesoma vipi, uwe mbunifu kiasi gani, huna namna ya kubuni utaratibu wa ibada au kufanya jambo ukasema hili ninamfanyia Mola wangu, halipo katika utaratibu aliofundisha Mtume. Kwa hiyo mafanikio yetu ni kuishi chini ya maisha ya shahada, kufuata utaratibu, ili tunayoyafanya kwenye maisha yetu ya duniani iwe ndio rasilimali yetu yatakapokwenda kukaguliwa na kulipwa siku ya malipo, yawe yanatuweka mahala pazuri kwenye ufaulu. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ata'an hisaba. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna andharnakum adhaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Waqala al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika aya za mwisho hizo za Suratu Naba, inna lilmuttaqina mafaza, kama alivyosema wal aqibatu lilmuttaqin. Mtu yeyote anayejikita katika jambo akatumia nguvu zake, akili zake, wakati wake kufanya hivyo kwa sababu kuna mafanikio fulani anayatafuta. Na mtu yeyote anayejikita katika imani akajituma katika miamala ya kiibada huwa anataraji mafanikio ya akhera, sio mafanikio ya duniani. Sasa mafanikio ya akhera Allah ameyawekea kodi, akasema mafanikio ya akhera yapo kwa ajili ya wacha Mungu. Wanaoishi maisha ya ucha Mungu ndio watakaofanikiwa. Hutaki kuwa katika ucha Mungu, utafanya mambo yako nje ya utaratibu au chini ya kiwango. Unafanya, lakini kwa sababu si kipaumbele chako, hujali ufanisi katika kufanya kwako. Kwa hiyo utafanya mambo kwa muda mrefu, utatumia nguvu, mali, wakati, lakini mwisho wa siku baada ya ukaguzi, kazi zako ziwe hazina vigezo vya kustahiki kulipwa vizuri. Aidha zitakuwa mbovu au zitakuwa ziko chini ya kiwango, thamani yake ni ndogo, au zitakuwa hazikufanyika kwa ufanisi, kwa hivyo thamani yake pia itakuwa ni ndogo. Allah akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika pameandaliwa mafanikio kwa watu wanaoishi maisha ya uchamungu. Kwa hiyo aya nyingi za Qur'ani zinahimiza, zinasisitiza watu kuishi maisha ya uchamungu. Aya zilizofuata zimefafanua mafanikio yenyewe, alfauz, mafanikio. Mafaza inatokana na neno alfauz, na alfauz ni neno la Kiarabu. Kwenye Kiswahili tunalitafsiri hivyo mafanikio. Mafanikio chini ya neno hili alfauz ni tija ya juhudi ya mtu. Mtu anajitahidi kufanya jambo kwa lengo, halafu anafikia malengo yake, anafanikiwa. Mfano mzuri ni kama unaona watu wanaingia kwenye mashindano magumu. Mtu anahamasika kuingia kwenye mashindano magumu yanayoweza yakagharimu afya yake, maisha yake, lakini kwa tamaa ya kwamba nikishinda mashindano haya napata zawadi nzuri. Na mtu anayejituma katika dunia yake kufanya mambo kwa kutegemea lengo zuri la mafanikio ya akhera, lengo lake ni kwamba baada ya kuondoka hapa ninakokwenda niende vizuri. Sasa anayetaka kuondoka hapa vizuri anatakiwa awekeze sana kwenye takwa Allah, na takwa Allah ni kuishi kwa kufuata utaratibu ambao Allah ameupanga. Saidna Ali aliulizwa, ma maana taqwa ya Amir al-Mu'minin? Ingawaje Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, lakini kuna maneno mengine ya Kiarabu hata Waarabu walikuwa hutaka tafsiri yake kwa wenye kujua. Hii tukiambiwa tumche Mungu, tuwe na takwa Allah, hasa maana ya takwa Allah ni nini? Jawabu alojibu Saidna Ali kajibu mambo manne ndiyo yanayojenga takwa. Kama tutaifanya ni ibada, basi nguzo zake nne. Alijibu Saidna Ali, huwa alkhawfu min aljalili. Takwa Allah ni maisha yako mazima unayoishi, uishi kwa kumwogopa Mola mtukufu. Umuogope kama unavyoogopa chochote chenye kutisha. Uogope kukosea wakati anakuona. Uogope kuharibu kazi zake wakati kaziwekea formula na utaratibu. Kwa makusudi ukaharibu, wewe humuogopi Allah, kwa sababu kufanya kwako kwa makusudi kutakugharimu. Kwa hiyo la kwanza katika mambo yanayojenga takwa Allah, alkhawfu min aljalili, ni kuishi maisha ya kumwogopa Allah, uogope kumkosea. Kwa hiyo jitahidi kuishi maisha ya kwamba wewe uwe mtu safi, uishi bila ya makosa. Ikitokezea accidentally kwa udhaifu wako wa kibinadamu ukikosea, Allah akasema usikate tamaa, tubu basi. Na kuna aya nyingi anabembeleza, tubieni, ombeni msamaha. Umepewa na taratibu ya kucorrect makosa yako. Lakini kuna mwingine anaishi umri mrefu, miaka 80, 100, mpaka anaondoka kakosea sana na hajaomba msamaha hata siku moja. Muumini anajua kutumia fursa ya kutubu na kuomba msamaha. Ni ishara za kwamba anamuogopa Mola mtukufu na anajitahidi kuishi kwa kufuata utaratibu. La pili linalojenga takwa Allah, wal amalu bitanzili. Qur'ani ni kitabu cha mwongozo. Aya zake zinatuongoza nini tunatakiwa tufanye kwenye mambo mbalimbali ya maisha yetu ya duniani. Kwa hiyo aya zinakuelekeza wewe, kama ni amri unaamrishwa wewe, kama ni makatazo wewe ndo unakatazwa, kama pamehamasishwa jambo aya zake zimehamasisha, unahamasishwa wewe ulioletewa Qur'ani. Kama kuna maonyo unaonywa wewe. Kwa hiyo maisha yako yaambatane na aya za Qur'ani, uzielewe, halafu ufanye implementation, kuzitia aya hizi kwenye matendo. Hiyo ndo nguzo ya pili ya takwa Allah. Jambo la tatu linalotengeneza takwa Allah, waridha bilqalili. Mcha Mungu anatakiwa ajitahidi Kwenye uhalali wa anachokichuma, kumiliki na kutumia. Ridhika na kidogo, haina maana usijitume kufanya kazi au biashara au chenginecho. Kuridhika na kidogo ni kwamba Allah amekataza haramu, kasema ya ayuhannasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, na agizo ni kwa watu wote. Enyi watu, jitahidini kula vya halali na vizuri katika vinavyopatikana kwenye ardhi. Lakini maumbile hayako hivyo. Kwenye maisha yetu fursa huwa zinajitokeza, mianya ya kumiliki, kutumia, kuchuma visivyokuwa vya halali. Kama ni mtu mcha Mungu, unatakiwa uwe makini kwenye machumi yako, usije ukaingiza kwenye pato lako kitu ambacho kwako sio halali. Usije ukala ukatia kwenye tumbo lako riziki ambayo kwako sio halali au sio nzuri. Kwa hiyo aliposema uridhike na kidogo, jitahidi, jitume, fanya kazi, fanya biashara, lakini kile ambacho baada ya jitihada yako umekipata kwa halali, uridhike nacho ijapokuwa kidogo. Mianya inayojitokeza ya kukuongezea mapato ambayo si mianya inayokupa kitu cha halali, unatakiwa uwe makini na hivyo. Usione tu pahala kuna fursa, wewe unaweza ukagenerate income, lakini ukajua haswa hichi sio halali kwa mujibu wa dini, uepuke vitu kama hivyo. Ridhika na kile kidogo cha halali kuliko kutumia fursa zinazojitokeza za kukuongezea kipato ambacho kwako wewe itakuwa sio halali. Ukiishi hivyo unaishi maisha ya uchamungu. Jua cha kwako unachostahiki na kisichokuwa cha kwako achana nacho, muachie mwenyewe anayestahiki. Na la nne akasema walistidadu liyaumi rahili. Uchamungu ni mtu kukaa katika maandalizi kila wakati, mtu awe tayari tayari na siku ya kuondoka. Kuondoka maana yake kuiaga dunia na ukenda zako akhera. Hili jambo liwe katika maandalizi, ujiweke tayari, uwe standby, kwa sababu hakuna yoyote katika sisi binadamu anaye uhakika hata wa dakika 5 zijazo kuishi. Mtu huondoka bila ya sababu yoyote, si lazima ufikie uzeeni wala si lazima uumwe. Watu wanaumwa wakaugua miaka, lakini bado wakawa wako hai, wakapelekewa kitandani taarifa za wanaofariki ambao ni wazima, hawajaumwa na bado wadogo kwa umri. Kwa hiyo mtu yoyote anaishi, hakuna aliyepewa muda wake uliobakia, hakuna anayejua. Kwa hiyo ukae katika hali ya standby, yakikukuta mauti wakati wowote, yakukute uko vizuri na uondoke vyema kwenda kwa Mola wako. Kumwogopa Allah, kufanya mambo yetu kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'ani, la pili. Kuchuma machumi yetu, kumiliki na kutumia kwa taratibu halali, la tatu. Na la nne, kujiweka tayari na mauti wakati wote yakikufika, yakukute huko vizuri, hujaritadi bado, hujaupa Uislamu wako likizo. Na pia kuna hadithi amesimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, kamnukuu Mtume akisema, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata liman, kuna mambo matatu. Mambo haya yoyote ambaye yanakuwa yamo kwenye tabia yake, mtu huyu huwa anapata ladha ya imani. Ile fahari ya kuwa mimi ni mu'min unaipata ukiwa na hayo mambo matatu. Thalathun, kuna mambo matatu. Man kunna fihi, yoyote ambaye yamo kwenye tabia yake mambo hayo, wajada bihinna, huwa anapata kwa mambo hayo halawatal iman, ladha ya imani, utamu wa imani. La kwanza Mtume akasema, an yakuna Allaha wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Mtu anajisikia ana ladha ya imani ikiwa moyoni mwake tabia yake anampenda zaidi Allah na mtume wake kuliko mwingine yoyote wasiokuwa hao, kuliko wazazi wawili na kuliko mwingine yoyote wa karibu. Allah na mtume wawe wana nafasi ya kwanza moyoni mwa mu'min, halafu wengine wanashuka gradually kwa mujibu wa nafasi zao. La pili akasema hubu mriin, kama kwenye tabia ya mtu Kuna mapenzi ya kumpenda mtu. Kwa hiyo mtu ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hakuna sababu nyingine yoyote anayompendea ila anampenda kwa ajili ya Allah. Nampenda huyo bwana, ni mtu mwenye insafu, anamurwa, mtu mcha Mungu, mtu wa kheri, kwa ajili ya Allah ninampenda. Ukimpenda mtu kwa ajili ya Allah unapata ladha ya imani kuliko kumpenda mtu kwenye mambo ya lahu, ya pumbao, yasiyokuwa na maana yoyote. Ukitaka kujisikia ladha ya imani baada ya Allah na mtume, mtu mwingine yote unayempenda umpende kwa ajili ya Allah. Na la tatu akasema, an yakraha an yauda ila alkufri min ba'di an anqadhahu Allahu minhu, ili mtu asikie ladha ya imani achukie kurudi kwenye mambo ya ukafiri, hata kama alikuwa nayo zamani, ndo kasema kasilimu au katubia. Baada ya kutubia achukie kurudia kwenye aliyoyatubia, kama yakrahu an yukdhafa fi nnari, kama anavyochukia kutupwa motoni. Kama unauogopa moto, kama unauchukia moto, chukia kuyaendea yale ambayo ndiyo sababu ya kuwapeleka watu motoni. Wewe utakuwa unapata ladha ya imani. Ni mambo ya kitabia, muumini yote anatakiwa ayaweke katika implementation, ayatekeleze. Ampende Allah na mtume wake kuliko yeyote, na kama kuna mtu anampenda basi huyo mtu ampende kwa ajili ya Allah na achukie kwenda kwenye mambo ya ukafiri. Madam Allah keshamuokoa huko, achukie kwenda huko kama anavyochukia kutupwa motoni. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala taala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.